Gigy, sema sijui unaonekana kama mtoto hivi.
Yeah, nahisi matunzo ya yule kaka na yule mpenzi wangu. Unajua unapendana kutokana na umri. Unapodate na mtu mzima obviously atakuwa kwenye mazingira ya kuwa mtu mzima. Mcombine ili penzi lenu ling'ale, listare, ili mfanane pia.
Yeah. Kuna mtu aliniambia mwanao anampenda sana yule jamaa, yani anampenda kinoma.
Sana.
Wewe unafanyaje ili na yeye awe na upendo kama wako?
Yani
Hiyo level uliokuwa nayo wewe kwake, unaifanyaje na wewe na yeye iwe level same same?
Ambaye kwamba mwanangu anampenda.
Yani wewe unampenda boyfriend wako sana.
Nafanyaje mpaka
Yani kuna mtu aliniambia Gigy anampenda boyfriend wake sana. Yani wewe unafanya nini ili yeye afike kwenye ile level uliokuwa nayo wewe ya mapenzi kama wewe?
Kama mimi ninavyompenda ni hapana, nakatika sana, nazagamwana sana.
Kama wewe mtoto wa kike, yani unafanyaje?
Nikiwa na dijana naye nahakikisha naambia niangalie usoni mtoto. Sijui hisia ziko pale. Mengine ni msikivu mimi. Mwingine namsikiliza mwanaume, haijalishi ana nini au anacho. Napenda kumsikiliza mwanaume kwa sababu mimi ndoa ni ndoto yangu kama mwanamke, lakini sina haraka nayo kama wengine. Na pia sijui Mungu anaandikia nini, kila mtu na riziki yake. Kama ndo huyo anabidi awe mume, why not? Why not kakaangu Simple? Why not?
Ndio pup, ameamka asubuhi Gigy, kesho kutwa ndoa.
Ni swala tu tunasubiri apate hizo hela nyingi.
Oh.
Ila mume tayari naye. Shela tunalo. Bado tu hela mali.
Ilikudisappoint wewe kuambiwa huwezi kumlipia mahari?
Naweza pia kufanya hivyo, sema kwa kidini wenye yeye alikataa.
Yeye mwenyewe.
Alisema ni mbaya sana mke wangu. Ndoa yetu sui. Ambaye anajua tunapendana sana lakini wewe nivumilie mimi nitapata. Sasa mwanamke kunitolea mahari ni kama kunitukana.
Of course
Hata ndani nitashindwa kukaa ile kusema nimekuoa au umejioa mwenyewe.
kuna maamuzi umenioa. Sasa hivi mmeingia kwenye biashara ya mziki wapenzi na mmeamua kufanya. Of course tunaona mifano mingi akina Navy Kenzo, tunamwona Nandy na Billnass, japo kila mtu kwa mpango wake, lakini watu wanapiga ngoma, maisha yanakwenda na vitu kama hivyo. Ni kitu gani kingine ambacho mngetamani kukifanya? Kwa sababu wewe unavyoonekana umeamua kutulia kabisa.
Na biashara Liki ana duka Tabata. Ambao sidhani kama mara niongelee biashara zake which is kwenye renovation, pia anabadilisha biashara. Ila mimi nimemjua mtu ambaye kila ana duka lake, ana maisha yake. Ni mfanya biashara, sio mvulana ambaye anapenda tu kwa sababu ana kipaji tena. Pia mimi kwa umri nilofikia, kama sitopenda kuwa na wewe kwa sababu nahisi kabisa wewe unaweza kanistiri, naona future yetu, naona akili yako ni kubwa, ubongo mpana. Kwa sababu kama ninakupendea hela, hela inaisha. Ndoa nyingi zipo pale kwa sababu ulichagua pesa. Kwa hiyo usilaumu mtu, mbona mwanaume sijui malaya, atulii. Nikiongea kwa watu tu anadakia, huyo mwanaume alikuwa na pesa. Ndio uloitaka, ila hizi tabia zake hukuziona. Ulikuwa unaona ni sawa. Siku kadakia neno la baba mkwe wake ndio unaona mwanaume mbea. Kwa hiyo na vitu vingi naviangalia, kutoa kuwa na hela, kutoa kuwa handsome, kutoa kujulikana au kujua kuvaa.
Gigy, hili swali nitakuuliza la mwisho kwa sababu tuwaruhusu muendelee na ratiba nyingine. Najua mnatoa jioni, mnatakiwa kuachia.
Sure leo.
Okay. Unatazamwa na watu wengi sana.
Yeah.
Na asilimia kubwa ya watu wanaokutazama ni watoto wa kike ambao 30 fulani mpaka 18 na wengine wameshuka chini.
Yeah.
Siku hizi watoto wanashika simu. Unaamini kwa kizazi cha sasa, mtoto na mama tunavyoishi, mama akimwachia radhi mtoto inampata
Hivi radhi ni nini kwanza ipo?
laana?
Hamna, unakuwa umekasirika tu. Wewe mwenyewe unakuwa tu Mungu anakulaani na mambo yako fulani. Hiyo vya laana na radhi mimi sijui, kwa sababu mimi kama ni laana au radhi, mimi kama ndo ningepewa, mimi nahisi ningempa yeye mama yangu, cause it's not real. Huwezi kumlea mtoto wako vibaya afu akasema hichi kitu nitakupa laana hiyo nisikilize. Wewe ulimsikiliza. Inabidi wazazi wasikilizane. Mimi naishi na Maira, ana simu yake na simu yangu, nitampigia hapo. Eti hajapokea baadaye nimpe laana. Kwa sababu mimi kuna anamtafuta. Unajua anafanya nini huko aliko? Binadamu sisi tungelewana kwenye upana huo, kila mtu ana majukumu. Hata mtoto ana majukumu. Uzo kama ambayo ni mazito. Sisi akitugea hawezi. Sio kuelewana. Mimi I don't believe in those things.
Basi nilimuuliza yule mipango ya ngoma, mnapangaje kutoa ngoma? Kwa sababu nimeangalia kama kuna userious kwenye hiki mnachokifanya. Plani yenu ikoje? Yaani tunategemea kwamba kila baada ya siku ngapi au muda gani?
Hapana, kuna EP na nyimbo na watu wengi, na nyimbo nilifanya na I can say I hide his name from Uganda. Nimefanya pia na S2 Keys nimefanya na yeye tena na mtu mwingine, muda tunaachia album soon.
So kwa hii mmeachia leo, tunakaa muda gani? Tunategemea nyingine?
Namaliza kushuti video mimi na Zombie, then tunaachia.
Tunaachia tena.
After then ndo tutaachia nyimbo nne zote kama Yeah.
EP. Basi mimi nashukuru sana Gigi. Cha mwisho cha kumalizia, mashabiki wanaotazama.
Mimi nawapenda sana, mnanipenda sana mpaka mnanitisha. Endelee kunisupport.